أما موضوعنا اليوم سنتحدث حول زكاة الفطر. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, tukiwa tumo ndani ya kumi la mwisho, kumi ambalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amelifafanua kwamba ni kumi la watu kuachwa huru na moto. Tutaelezea maudhui ya zakatul fitri, nini hikma ya zakatul fitri, nini hukumu yake, hikma yake ni nini na ni nini hukumu yake. Kuna hikma na hukumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha zakatul fitri baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha saumu ya Ramadhan pale aliposema kutiba alaikumus siyam al-aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akafaradhisha zakatul fitri ndani ya Ramadhan. Katika hadithi aliyoipokea Abu Dauda na wengineo, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Masahaba katika hadithi sahihi wanasimulia, wanasema wao na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitoa zakatul fitri. Katika hadithi ambayo ni sahihi katika Sahihi Muslim, hadithi ambayo amepokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kunna nukhriju zakat al-fitri idh kana fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri anasimulia, anasema tulikuwa sisi tunatoa zakatul fitri pamoja tulipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ni wajibu au ni faradhi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alifaradhisha. Alhikmatu min mashru'iyatiha, hikma ya kufaradhisha zakatul fitri, hikma ya kuwajibishwa zakatul fitri. Shuri'at zakatul fitri lihikamin adida, imewekewa sheria zakatul fitri kwa hikma nyingi. Minha, miongoni mwa hizo hikma nyingi, jubranu naqsi saumi. Jubranu naqsi saum, zakatul fitri imeletwa ikafaradhishwa ikawekewa sheria. Nini hikma yake? Ni kuja kuziba. Zakatul fitri imeletwa kwa ajili ya kuja kuziba yale mapungufu ambayo yanatokea wakati mtu amefunga. Zakatul fitri Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, ameileta kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuziba mapungufu ambayo yanajitokeza wakati mtu anakuwa amefunga. Kuna mapungufu mengi yanajitokeza. Faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Ibn Abbas, katika hadithi ya Ibn Abbas iliyotangulia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi kwamba hikma yake turatan lisaim min al-laghwi warrafath, hikma yake ni kumtoharisha mfungaji, ile saumu yake inatoharishwa kutokana na laghau na mambo ya kipumbavu pumbavu, mambo ya hovyo hovyo ambayo mtu anaweza akayafanya. Kuna mambo ambayo mtu akiwa amefunga anaweza akayafanya kwa bahati mbaya.
Basi akiwa amefunga, yale mambo akiyafanya yanapunguza thawabu za mfungaji. Kwa hiyo sasa akija akitoa zakatul fitri, yale mambo aliyoyafanya ya ovyo ovyo yanasafisha ile saumu yake. Warafath, na maneno ya ovyo ovyo, maneno machafu. Mtu anaweza akawa analeta maneno ya ovyo ovyo akiwa amefunga. Sasa yale maneno ambayo uliyaleta ya ovyo ovyo wakati umefunga, ili usafishe saumu yako ipokelewe vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sharti yake uitolee zakatul fitri hiyo saumu yako. Kuna maneno umeweza kuyasema kwa kuteleza ya ovyo, hayatakiwi kusemwa. Yale maneno yale uliyosema wewe yanaweza yakapunguza ujira wa saumu yako, au yanaweza yakasababisha saumu yako isipande. Sasa ili saumu yako ipokelewe, uitolee zakatul fitri. Dhahaba baadhi ahli alilmi, baadhi ya wanawachuoni wenye elimu wametolea mfano zakatul fitri kasajidati sahwi lis-sala tajburu nuqsana as-sawm kama yajburu sujuda sahwi nuqsana as-sala. Baadhi ya wanawachuoni wameifananisha zakatul fitri ni kama sijidatu sahwi. Unaweza ukawa unaswali wewe ukasahau. Kuna baadhi ya mambo ukisahau unatakiwa ulete katika swala, ulete sijidatu sahwi. Sasa hiyo sijidatu sahwi inasimama mahala pa zakatul fitri. Wanasema zakatul fitri ni kama vile sijidatu sahwi, inaunga, inaziba mapungufu ya saumu. Zakatul fitri inaziba mapungufu ya saumu kama ambavyo sijidatu sahwi inaziba mapungufu yanayojitokeza katika swala. Wa minha, na miongoni mwa hikma za kufaradhisha au za kuwajibisha zakatul fitri, ighnau lfuqarai ani suali, ni kuwatosheleza mafakiri siku ya Idi, watosheke na wao, wasiende kuzurura wakiombaomba mitaani, wasiende kuzurura wakiombaomba chakula, wasiende kuzurura wakiombaomba wakijidhalilisha, watulie na wao majumbani mwao, wafurahike kama wanavyofurahika watu wengine katika Idi. Kwa hiyo Mtume Muhammad salama katika hikma za kufaradhisha ni kwamba ni kuwatosheleza mafakiri na maskini waweze na wao kutulia na kusherehekea siku ya Idi wakiwa wametulia katika majumba yao, watosheke, wapewe zakatul fitri ili wajihudumie na wao, tofauti na sisi ambao tunawaona watu wengi hiyo siku za Idi wanatoka wanakwenda kuombaomba, na mtu anaona leo nimetembelewa na mafikiri, anawatolea chakula wanakula, anawatolea vinywaji wanakunywa. Ilikuwa inatakiwa huo umewapa wapike wenyewe majumbani mwao, wafurahike na wao, si kana kwamba wanapenda kutoka kwenda kuombaomba, wanatoka kwa sababu hawana. Kwa hivyo wakipewa zakatul fitri mapema watajihudumia, watanunua vyakula, watanunua mkaa, watanunua vinywaji, wataweza na wao kusherehekea siku ya Idi kama ambavyo wanasherehekea watu wengine. Ndio hikma yake, watoshelezwe. Fa fil hadithi sabiqi annaha tu'matun lilmasakin, zakatul fitri ndugu zangu ni chakula kwa ajili ya maskini. Zakatul fitri inatolewa kwa ajili ya chakula. Mtume anasema zakatul fitri inatakiwa itolewe sio kwa ajili ya jambo jingine, sio kwa ajili ya kujengea msikiti, sio kwa ajili ya kujengea madrasa, sio kwa ajili ya kulipa bili za maji za misikiti, sio kwa ajili ya kununua mikeka ya misikitini, sio kwa ajili ya jambo jingine. Mtume anasema innaha tu'matan lilmasakin, zakatul fitri inatolewa kwa ajili ya chakula cha maskini, haitakiwi kupelekwa katika kazi zingine zozote kama wanavyofanya baadhi ya watu. Zakatul fitri haijengiwi msikitini. Watu wamekusanya mamilioni wanakwenda ukumbini kwenda kugawana zakatul fitri kwamba kajengeeni msikiti, sijui kajengeeni sijui nini madrasa. Zakatul fitri Mtume amefaradhisha tu'matan lilmasakin, Ni chakula kwa ajili ya maskini. Toeni sadaka zingine wakajenge watu misikiti, toeni sadaka zingine wakajenge watu madrasa, toeni sadaka zingine watu wakanunue misahafu na majambe msikitini, lakini sio zakatul fitri. Zakatul fitri haitakiwi kujengewa msikiti. Sio watu wanakwenda kukusanywa uwanjani wanachangishwa, alafu wanakwenda kukutana wanagawana mamilioni kwa ajili ya kwenda kujengea msikiti. Ni haramu mutlaq, haifai kujengea zakatul fitri, kujengea msikiti. Mtume anasema tuhmatan lilmasakin wa ighnau alfuqarai min almatalib allati dallat alaiha kulliyat alshar'iyya wa maqasidiha, na kuwatosheleza mafakiri ambapo sheria imekwisha elekeza. Fadlan amma tuaddi ilayhi hadhihi sadaqa, wachilia mbali kwamba zakatul fitri kuna mambo mengine ambayo inaweza ikatengeneza. Ukimpa mtu jirani yako zakatul fitri, anakufurahikia, anakupenda, na wewe siku nyingine likikutokea tatizo atakuwa yuko tayari kuja kuungana na wewe kukusaidia. Unatengeneza mapenzi, unatengeneza muwasala, unatengeneza mahusiano mazuri. Wachilia mbali ni sheria, lakini inaleta mambo mengine ya kimapenzi, watu wanapendana. Sio wewe unakarangiza jirani yako watoto na watoto wake wamejikunyata, hawajui watakula nini, mpaka watoto wa watu wanakuja kuanza kuchungulia chungulia katika majumba ya matajiri. Kwa hiyo zakatul fitri wachilia mbali ni sheria na ni kwa ajili ya kuwalisha maskini, lakini inatengeneza mapenzi alafu na huruma, alafu wa shuuru baadhum bi baadhi, na watu watakuwa wanahisiana, wanatengeneza hisia za kupendana baadhi yao kwa baadhi nyingine. Hukumu zakatul fitri, hukumu yake ni nini? Wajibu, ni lazima, ni wajibu. Tajibu zakatul fitri ala kulli muslimin, zakatul fitri inatakiwa atoe kila Muislamu, dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke, saghirin au kabirin, mkubwa au mdogo, aqilin au majnunin, au ana akili au ni mwenda wazimu. Utasema mwenda wazimu atatoaje zakatul fitri? Wale ambao wanamhudumia mwenda wazimu huyo, wale ambao wanaishi na mwenda wazimu huyo, madhali ni Muislamu, wanamtolea zakatul fitri. Mtoto akizaliwa kama jua linakwenda kabla jua halijazama, siku hii ya kuamkia Idi, akizaliwa kabla jua halijazama, huyo anatakiwa atolewe zakatul fitri. Katika hadithi ambayo imepokea Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri min Ramadhana sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri pishi ya tende au pishi ya shairi kwa mtumwa. Hata kama una ndugu yako ni mfungwa yuko kule, anahesabika ni ana daraja ya mfungwa, ana daraja ya mtumwa, unamtolea zakatul fitri huko magerezani. Aliye huru anatoa zakatul fitri au anatolewa mwanaume na mwanamke, mdogo na mkubwa. Hii hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, zakatul fitri ni wajibu, katika hukumu yake ni wajibu. Zakatul fitri inapasa kwa mambo mawili, alislamu walqudra. Anayetakiwa kutoa au kutolewa awe ni Muislamu na awe anao uwezo. Hatakiwi kutoa zakatul fitri aliyekuwa sio Muislamu, wala hatakiwi kutolewa zakatul fitri aliyekuwa sio Muislamu. Kama unaishi nyumbani kwako na mtu sio Muislamu, sio wajibu kwako wewe kumtolea zakatul fitri. Lakini kuna wengine ni wafanyakazi lakini sio Waislamu, wanaishi katika majumba yetu, hawa hawapaswi kutolewa zakatul fitri. Lakini yeyote ambaye ni Muislamu au ni kichanga amezaliwa, mathala amezaliwa ndani ya Ramadhan alafu magharibi yake ikaangukia Idi, anatakiwa atolewe zakatul fitri. Madhali ni Muislamu lakini ni majnun, mwenda wazimu, Madhali ni Muislamu, wale ambao wanamhudumia wamtolee zakatul fitri. Alafu alqudratu alaiha, uwezo, bi an yakuna indahu yaumul idi wa lailatuhu qadru zaidin an qutihi. Siku mtu anatakiwa awe na uwezo, siku imeangukia katika siku ya Idi, basi usiku huo awe anao uwezo. Uwezo wenyewe ni kwamba anacho chakula cha kwake na familia yake na wale wote ambaye anawahudumia. Chakula hicho kiwepo cha kwake na familia yote ya kwake ambaye anahudumia. Chakula kile kiwe kimezidi, kuna ziada. Ile ziada ndio natakiwa mtu atolee zakatul fitri. Umenunua mahitaji ya chakula chako, chakula siku ya Idi, mchana wake na usiku wake, kikizidi hapo toa zakatul fitri. Na unatakiwa uotolee na wale ambao wewe unawahudumia katika zile hujuma, katika zile huduma za kiasili. Bali kuna huduma za kiziada na kuna huduma za kawaida za kila siku. Unatoa zile huduma za kila siku. Watajibu ala alwalidi zakatul fitri ala waladihi, na inapasa kwa mzazi kumtolea zakatul fitri mtoto wake asaghiri ambaye ni mdogo, idha lam yakun lahu malu, kama hana mali. Kuna watoto wengine ni wadogo lakini wanazo mali, wanaweza wakapata kwa njia nyingi. Anaweza akawa mtoto ana mali, ana miezi, ana miaka au ana mwaka mmoja, miwili, mitatu, ana mali. Mali yenyewe anaweza akaipata kwa usia kwamba huyu mtoto akizaliwa basi ile ni mali yake, wale ni ng'ombe wake, zile hela zilizoko benki ni za kwake. Imetolewa wosia, imetolewa sadaka, imetolewa wakfu ya mtoto huyu, ni mali yake ile. Basi akiwa ni mdogo, basi inaweza ikachukuliwa ile mali yake ikatolewa zakatul fitri kama anayo mali. Inapasa hata kama mtoto ana mali, basi baba anatakiwa amtolee katika mali yake, sio mali ya mtoto, atoe katika mali yake, kwa sababu yeye ndo anayemhudumia. Katika hadithi ambayo ni marufuu ambayo amepokea Daraqutni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema addul fitra aman tumnuna, tekelezeni zakatul fitri kwa wale ambao nyinyi mnawahudumia, mnawalisha. Lakini pia na mke, mume anatakiwa amtolee mke wake zakatul fitri. Lakini pia hata mke akiwa ana mali anaweza akatoa yeye mwenyewe, lakini kwa sababu yeye yuko tahta riaya, yuko chini ya usimamizi, anatolewa na mume wake. Lakini akitoa yeye mwenyewe pia hakuna shida, mke anaweza akatoa. Wakati wa kupasa zakatul fitri, zakatul fitri inapasa kwa wakati gani? Tajibu zakatul fitri bighurubi shamsi lailata idil fitri, linapozama jua usiku wa Idil Fitri, linapozama jua inapasa watu kutoa zakatul fitri. Faman kana min ahli alwujubi hinaidhin wajabat alayhi wa illa fala, kama yeye ana uwezo wa kutoa zakatul fitri wakati jua limezama, anatakiwa atoe zakatul fitri, na kama hana uwezo basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mungu haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, wakati wa kutoa zakatul fitri, jumhuri ya wanawachuoni wanasema linapozama jua, lakini mtu anaweza akatoa zakatul fitri kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka linapozama jua mwisho wa Ramadhani. Baadhi ya wanawachuoni wameenda na kauli hizo, lakini unaweza ukampa mtu zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani akawa hana kitu, na lengo na makusudio ya zakatul fitri asitoke mtu kwenda kuombaomba. Ukimpa mwanzo atatumia, ukimpa mwanzo au katikati ya Ramadhani basi atatumia, akitumia atamaliza. Na lengo la makusudio wale mafakiri na maskini wasitoke kwenda kuombaomba, watakuja kutoka kwenda kuombaomba kwa sababu umetoa wewe, sio wajibu wako tena. Lakini yeye bado hajatimiza lile lengo kwamba siku ya Idi akae.
Ahudumie familia yake, asiende kwenye milango ya matajiri. Na matajiri wenyewe ndio hao wa siku hizi, watu wana mageti yao, watu wamejifungia na mageti. Mageti yenyewe yana sensi na elektroniki, kufunguliwa mpaka mtu anakuangalia kwenye kamera. Siku hizi watu kwenye mageti yao wanaangaliana kwenye kamera, anayekuja ni nani? Unafahamika, una shida maalumu, geti litafunguka au litafunguliwa. Haufahamiki, utabaki hapo, watu wanakuchora, muone naye yule anakuja kuomba. Jinsi ambavyo watu wameendelea, lakini maendeleo katika Uislamu yanatakikana sana, lakini maendeleo mengine yanawazuia watu katika kheri. Hatusemi kwamba ni haramu watu kuweka mageti, hatusemi, inafaa kwa sababu ya kuweka ulinzi. Naam, watu waweke ulinzi, lakini nafika mahala sasa mtu anaweza akawa ameweka kwa nia kwamba mimi sitaki ndugu wala jamaa wala rafiki. Akija mtu anaonekana tena, mtu anamwangalia kwenye simu au anamwangalia kwenye skrini fulani, anakuja, huyo anaambiwa mlinzi, mwambie mzee hayupo au mwambie hawapo. Wewe unamalizana na walinzi tu huku nje. Hata kama ulikuwa ni ndugu yako, akiona wewe labda unakwenda kuombaomba au unakuja utazuiliwa, hayupo tena, unaulizwa wewe unakuja hapa una appointment na mzee au una appointment na bwana mkubwa, shida yako nini? Tuambie alafu tupeleke. Sasa mtu mwingine ni shida nyeti, secret, ni shida ya kifamilia, ni siri. Kwa hivyo maendeleo haya yanakuja katika nyanja zote. Yanaweza yakaja maendeleo ya watu kujitengenezea masecurity na mageti, lakini si kwa jambo jingine, ila ni mtu tu hataki kero kwa maskini na mafakiri, hataki kero. Anasema hawa wanakera, hawa wanakera, wanakera watu, wanakuletea pepo bwana, wanakuletea kheri bwana. Si utoke tu uambie maneno mazuri kama hutaki kuwapa au hutaki kuwahudumia, si utoke tu uambie maneno mazuri, jamani, leo mimi sina, njooni siku nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hayo ndio mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya hasa katika hili kumi la mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo Ibn Umar ameipokea, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bi zakati al-fitri an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha zakatul fitri itekelezwe kabla mtu hajaenda kuswali, hajaenda kuswali ile asubuhi baada ya salatul fajri, aende atoe zakatul fitri, alafu ndo aende kuswali. Ama katika riwaya nyingine, kabla haijaswaliwa salatul Eid, mtu atoe zakatul fitri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, mwenye kutekeleza zakatul fitri kabla haijaswaliwa salatul Eid, basi hiyo ni zakatul fitri yenye kukubalika. Lakini mwenye kutekeleza zakatul fitri baada ya sala ya Eid, hiyo ni sadaka tu kama sadaka zingine. Lakini kama mtu anaweza kuwa na udhuru, sheria inasema awezekana mtu akawa na udhuru, labda amesafiri, alitarajia kuwahi nyumbani kwake, yuko safarini, anawajibika kutoa zakatul fitri, lakini yuko mbali, usafiri umemgomea, mawasiliano hakuna, amepata udhuru katika udhuru za kisheria, basi Mwenyezi Mungu anamuona na anatakiwa aje atoe baada ya salatul Eid, baada ya sala ya Eid aje atoe. Ana udhuru, yuko maporini, network hazisomi vizuri, au labda anaye hela, lakini hiyo hela aliyokuwa nayo iko kwa mtu mwingine, amemwambia nitolee bana, nikirudi nitakuja kukutolea. Wewe aliyomwambia nitolee naye huko akasahau. Umemwambia mtu bana, ile hela yangu ninayekudai nitolee, akasema sawa, lakini kulingana na majukumu aliyokuwa nayo akasahau na yeye. Udhuru huo unatakiwa usiseme imeshapita, toa. Kwa hiyo ndugu zangu, Kuna nyudhuru katika miongoni mwa nyudhuru za kisheria, mtu anaweza akatoa hata baada, lakini iwe ni kweli. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, zakatul fitri ndio inaipandisha saumu yako kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katika hadithi anasema zakatul fitri muallaqun baina as-samai wal ardi la yarfauha illa zakatul fitri. Saumu, tunasema as-saumu muallaqun baina as-samai wal ardi la yarfauha illa zakatul fitri. Saumu ya mja yoyote inaning'inia kati ya mbingu na ardhi, haiko ardhini wala haipandi mbinguni, haiwezi kupandishwa na kitu kingine isipokuwa zakatul fitri. Ndugu yangu, umejikalifisha, umefunga siku 30 au 29, unaenda kununua makorokoro mengi mengi, mengine hata hauna matumizi nayo, unanunua makorokoro, manguo unanunua mengi mengi mengi. Hatukatai watu kununua nguo katika siku, kununulia familia zao, lakini angalia wajibu ili saumu yako iende, sio ili mradi uvae au uvalishe familia yako sana. Baadhi ya wanawachuoni wengine wakasema hata kama una kanzu mbili tatu zimerundikana pale, hizi uza hata moja, toa zakatul fitri ili mradi saumu yako ipande. Umeteseka, umeshinda njaa, umejitesa, halafu hutaki saumu yako ipande, unaona potelea mbali. Na kuna watu wanasema potelea mbali, Mungu atajua mwenyewe. Sio Mungu atajua mwenyewe, Mungu tayari amekwisha kuwekea utaratibu, ufuate. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo ilikuwa inaelezea zakatul fitri ni faradhi, ni wajibu, ni lazima kwa mtu mwenye uwezo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuitekeleza zakatul fitri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuikamilisha Ramadhani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika siku ya Eid bisalamin aminin. Wallahu.